Rais Donald Trump amekula kiapo cha kutumikia taifa hilo kama rais wa 47 wa Marekani, kiapo ambacho kimeambatana na kiapo cha makamu wake JD Vance. Rais Trump ameapishwa na Jaji Mkuu wa taifa hilo John Robert katika hafla ambayo imehudhuriwa na watu wachache wakiwemo mabilionea wa taifa hilo wakiongozwa na Elon Musk, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg na wengineo. Mbali na mabilionea hao, hafla ya kuapishwa kwa viongozi hao iliyofanyika Jengo la Capitol nchini Marekani, Rais Mstaafu Joe Biden amehudhuria sambamba na makamu wake Kamala Harris. Hivi ndivyo hao viongozi walivyoapishwa na kutawazwa rasmi kushikilia kijiti cha uongozi katika taifa hilo. Mimi Donald Trump ninaapa kwamba
I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
nitatekeleza majukumu yangu
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
ya urais wa Marekani kwa uaminifu
the office of President of the United States
na kutekeleza majukumu katika ofisi ya urais
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
kwa uwezo wa hali ya juu na kuilinda katiba
preserve, protect, and defend
protect and defend
ya Marekani kwa kiwango cha juu.
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
Mwenyezi Mungu, ninaomba
So help me God.
So help me God.
unilinde.
Congratulations, Mr. President.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates ambayo inajiri kuhusiana na uapisho wa viongozi hao, hususan hotuba ya Rais Donald Trump. Jina langu ni Mgongo Kaitira.